Mpendwa, ni tumaini langu ya kwamba unaendelea vyema, nami naendelea vyema. Leo nina somo na tafakari fupi juu ya maisha yetu. Mara nyingi tumekuwa tukitafuta sehemu ambazo ni tulivu, sehemu ambazo zina amani, sehemu ambazo hazina fujo. Na hata saa nyingine unakuta mshiriki anaacha kanisa hili, anasema siwezi nikakaa hili kanisa maana lina watu ambao ni wakorofi, lina watu ambao ni wauni, lina watu ambao ni wadhambi. Na hivyo amekuwa akifanya hatua ya kutafuta sehemu ambayo ni sehemu tulivu. Leo nakupa habari moja utafakari. Hebu fikiria, mbinguni ni sehemu takatifu. Mbinguni kuna malaika watakatifu. Mbinguni kuna Mungu mtakatifu. Lakini ilikuwaje kinatokea kiumbe ambacho ni kiovu, yaani shetani anatokea mbinguni, sehemu ambayo ni takatifu? Hili linatufundisha ya kwamba mazingira hayawezi yakatufanya tukawa bora wala wazuri kama hatutachagua kuwa bora. Unaweza ukakaa katika mazingira ambayo sio matulivu na ukawa ni tulivu, na unaweza ukawa katika mazingira ambayo yana utulivu na usiwe mtulivu. Leo ninatamani uwe mtulivu. Daudi aliwahi kuimba katika Zaburi wimbo wa 51 fungu la 10 akasema, Mungu niumbie mimi moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Daudi hakuomba kukaa katika mazingira ambayo yametulia, hakuomba kukaa katika mazingira ambayo hayana vishawishi, hakuomba kukaa katika mazingira ambayo ni tulivu, lakini anaomba yeye kuwa tulivu, yeye kuwa safi. Ninatamani na wewe uwe kwanza bora. John F. Kennedy, rais wa Marekani, aliwahi pia kusema ya kwamba usije ukaomba kwamba nchi yako itakufanyia nini, lakini omba na kujiuliza ya kwamba wewe utaifanyia nini nchi yako. Ina maana wewe una uwezo wa kuyafanya mazingira yakawa matulivu. Wewe una uwezo wa kufanya kanisa lako likawa takatifu. Wewe una uwezo wa kufanya mji wako ukawa mtakatifu, kama badiliko litaanzia kwako. Imba kama Daudi na kusema, Bwana niumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Mungu akubariki unapoendelea kukaa katika mazingira ya fujo na kuwa mtulivu. Katika jina la Yesu, amina.